Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Unapozungumzia soka, kama huwezi kuacha kutaja mataifa makubwa duniani ambayo yamefanya vizuri sana katika soka. Mataifa kama Brazil ambao ni mabingwa wa kihistoria katika michuano ya kombe la dunia. Mataifa mengine kama Argentina ambao wametoa wachezaji nguli duniani. Pia huwezi kusahau mataifa ya Italia, Ufaransa, Uruguay, Hispania, England na mengineyo mengi, hasa kutoka barani Afrika. Ukienda barani Ulaya utakutana na ligi mashuhuri za soka barani humo. Nazungumzia ligi pendwa ya England maarufu kama EPL. Kule Uhispania kuna La Liga, Italia kuna Serie A, bila kusahau Ligue 1 ya kule nchini Ufaransa. Miaka 91 iliyopita ligi kuu soka nchini Uhispania ilianzishwa, ligi ambayo imeweza kutoa wachezaji bora na mashuhuri duniani. Wachezaji hao ni Alfredo Di Stefano, Diego Armando Maradona, Johan Cruyff, Ronaldo Luis Nazario de Lima, O Fenomeno, Zinedine Zidane, Yazid Zizou, Josep Pep Guardiola, Ronaldo de Assis Moreira, Ronaldinho, Luis Figo, Roberto Carlos, Iker Casillas, Xavi Hernandez, Raul Gonzalez, Andres Iniesta, Sergio Ramos, Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Juventus ya kule nchini Italia. Hakika huwezi kuacha kumtaja Mreno huyu bila kutaja jina la Lionel Andres Messi La Pulga, nyota inayong'ara angani mithili ya jua. Yani Lionel Messi ni zaidi ya miamba geu ardhini. Alishawahi kunukuliwa aliyekuwa kocha wa Arsenal the Gunners, mzee Arsene Wenger, akimfananisha Lionel Messi na PlayStation kwa staili ya uchezaji wake, spidi yake na uwezo wake wa kukaa na mpira na uwezo wake wa kudribble. Messi ambaye anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa La Liga akifunga jumla ya mabao 442 akishinda jumla ya mataji 34. Akiwa na FC Barcelona anashikilia rekodi ya kufunga hat-trick nyingi zaidi katika historia ya La Liga akifunga jumla ya hat-trick 36. Rekodi nyingine katika La Liga ni ile ya kupiga pasi za mwisho, assist pasi, akipiga assist 182. Haya ni baadhi ya mambo usiyojua kuhusu Lionel Messi La Pulga katika msimu wa La Liga wa mwaka 2019-2020. Lionel Messi La Pulga anashikilia rekodi ya kufunga zaidi ya mabao 20 katika misimu 12 mfululizo. Katika historia ya La Liga hakuna mwanadamu mwingine ambaye amewahi kufanya hivyo. Alifanya hivyo msimu wa mwaka 2009-2010 akitupia mabao 34 katika michezo 35. Msimu wa mwaka 2010-2011 magoli 31 katika michezo 33. Msimu wa mwaka 2011-12 magoli 50 michezo 37. Msimu wa mwaka 2012-13 magoli 46 katika michezo 32. Msimu wa mwaka 2013-2014 magoli 28 michezo 31. Msimu wa mwaka 2014-15 magoli 43 michezo 38. Msimu wa mwaka 2015-16 jumla ya mabao 26 akifunga katika michezo 33, na msimu wa mwaka 2016-2017 magoli 37 katika michezo 34. Msimu wa mwaka 2017-18 magoli 34 katika michezo 36. Katika msimu wa mwaka 2018-19 magoli 36 michezo 36. Msimu wa mwaka 2019-2020 akitupia mabao 23. Rekodi nyingine ambayo Leo Messi anaiweka katika msimu huu ni ile ya kutoa pasi za mwisho, yani assist pasi 20 na kuendelea, na kufunga mabao 20 na kuendelea ndani ya msimu mmoja, akifikia rekodi ya kiungo wa zamani FC Barcelona Xavi Hernandez aliyepiga pasi za mwisho 20 ndani ya msimu mmoja. Rekodi nyingine, mnamo tarehe 8 Disemba mwaka 2019 Messi alifikisha hat-trick yake ya 35 katika La Liga msimu huu kwenye ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Eibar. Rekodi nyingine ni ile ya tarehe 30 Juni kwenye mchezo uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Atletico de Madrid. Messi alifunga bao lake la 700 kwa ngazi ya klabu na timu ya taifa, goli ambalo alifunga kwa njia ya mkwaju wa penalty ya Panenka style. Licha ya mafanikio haya yote katika msimu huu na misimu mingine yote, Lionel Messi La Pulga aliwahi kunukuliwa akisema siku zote mwaka unapoanza, kwa maana ya msimu unapoanza, malengo yake ni kuhakikisha wanashinda kama timu, ndio kipaumbele cha kwanza. Mafanikio binafsi kwake huwa kama chaguo la pili. Hayo ni maneno ya Lionel Messi kuhusiana na mafanikio yote anayopata katika misimu yote ambayo akicheza katika ligi kuu soka nchini Uhispania. Nilikuandalia makala hii, mimi ni Mohamed Hussein wa Global TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.